Wakati sahihi kwa ajili ya maisha yako kama mke wako.
This one thing will make or break your life.
Hichi kitu tunachoambia ukikizingatia kitakutengeneza au kikipuuza kitaharibu maisha yako.
Without faith, it's impossible to please God.
Na ukumbuke, pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu.
Wait for the Lord.
Kwa hiyo msubirie Mungu,
Wait for the Lord.
msubirie Bwana,
You won't be disappointed.
wala hautachukia kufanya hivyo.
Now to him who is able to do
Sasa kwa yeye ambaye anaweza kufanya
immeasurably more than all we can ask or imagine,
zaidi ya vyote tuwazavyo au tuombavyo,
according to his power that's at work in us.
sawasawa na ile nguvu ifanyayo kazi ndani yetu,
To him be glory in the church both now and forevermore.
kwake uwe utukufu katika kanisa lake sasa na hata milele.
He can do more than we can ask or imagine.
Yeye anaweza kufanya zaidi ya yote tunaweza kuuliza au kufikiria.
All we have to do is put him first.
Chote tunachoweza kukifanya ni kumweka mbele
To hunger and thirst for his righteousness,
na kuwa na kiu ya haki yake,
and he'll add everything to it.
na yeye ataongeza kila kitu kwetu.
It's your choice.
Maamuzi ni ya kwako.
What do you want?
Wewe unataka nini?
One of the fun things I get to do when I travel all over the world is I get to do healing and miracles.
Katika vitu ambavyo huwa vinanifurahisha na napenda kuvifanya napozunguka ulimwenguni kote, ninapenda kuwaponya watu na kutenda miujiza.
On Sunday, my new best friend, Brother Lazarus here, invited us to come to his church.
Jumapili iliyopita kakangu hapa Lazarus alinialika niende kwenye kanisa lake.
There was a woman there about 70 years old.
Na kanisani kwake kulikuwa kuna mtu mwanamke mmoja ambaye alikuwa na miaka takriban 70,
5 years ago, she had a stroke.
ambaye miaka 5 iliyopita alipooza mwili.
She was paralyzed on the left side of her body.
Mwili wake wa upande wa kushoto ulikuwa umepooza
She could hardly speak.
na alikuwa hawezi kuongea vizuri.
Have you ever seen somebody that's had a stroke?
Je, ulishawahi kumuona mtu ambaye amepooza mwili?
Raise your hand if you have.
Kama ulishawahi, naomba unyoshe mkono wako.
Some of you have.
Wengine nyinyi mmeshawahi kuona.
About a quarter of you.
Karibia robo ya ninyi.
It happens when a blood clot stops the circulation of blood into your brain.
Hii inatokea pale ambapo damu inaganda katika sehemu ya ubongo wako, kwa hiyo inazuia mzunguko wa damu katika mwili.
Because the brain's not receiving blood, it's not receiving oxygen.
Kwa hiyo damu inapokosa sehemu ya kupitishia damu, akili, ubongo unapokosa sehemu ya kupitishia damu,
And it dies.